Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kibali tena cha kusogea mbele zako muda na wakati kama huu kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu ya Mungu. Kabla hatujasoma, hatujajua leo tunakwenda kujifunza nini, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu. Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa kunipa kibali tena cha kusogea mbele za watoto wako siku njema kabisa hii ya leo ambao Baba umeiadhimia. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Bwana. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui, ninakwenda kinyume na mamlaka zote za kipepo, ninakwenda kinyume na upinzani wa aina yoyote. Ninatiisha chini ya mamlaka yako Bwana. Baba, ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninajifunika kwa damu ya mwana kondoo. Nafunika vifaa vyangu vyote vya kurekodia kwa damu ya Yesu. Mungu muumba mbingu na dunia, ninamfunika hata msikilizaji ambaye atakwenda kusikiliza ujumbe huu Bwana, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Lakini pia ninafungua akili zake na fahamu zake Baba, akapate kuelewa ujumbe huu na kufanyia kazi. Baba, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu, najua mimi bila yeye siwezi kitu. Karibu Roho Mtakatifu, kambatane pamoja nami ukafundishe watoto hawa kupitia kinywa changu katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amen. Amina, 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 amina. Inuka uende, imani imekuponya. Basi somo letu la leo linasema mifupa mikavu. Kichwa cha somo au kichwa cha ujumbe kinasema mifupa mikavu. Kwa nini nimesema mifupa mikavu? Zimepita siku kadhaa nilikuwa niko katika kuomba. Ili tukio limetokea kama siku 4 mfululizo nikiwa katika maombi. Nikaa kila nikiendelea kuomba ninaona skeleton ya mifupa, ninaona hivyo. Sasa nikaa najiuliza kwa nini ninaona skeleton? Kwa nini ninaona huyu mtu ambaye ni skeleton? Kwa nini ninaona mifupa mikavu? Siku ya kwanza ikapita, nikaja nikaingia kwenye maombi siku ya pili, nikaona mtu ameambatana na mifupa mikavu. Siku ya tatu tena nikaja nikaona skeleton hivyo hivyo. Siku ya nne naona katika mazingira tofauti tofauti. Mpaka siku 4 mfululizo ninaona mifupa mikavu. Sasa nikasema kuna kitu Mungu anataka kusema na mimi, kuna kitu Mungu ananifundisha, kuna kitu ananifundisha Mungu. Yes, Mungu ana kitu anataka nijifunze, kuna kitu Mungu anataka nikifahamu, kuna kitu Mungu anataka nikijue. Kwa hiyo nikachukua jukumu la kumuuliza Roho Mtakatifu. Nilivyomuuliza Roho Mtakatifu ndio akanielekeza sasa kwa nini ananionyesha mifupa mikavu, kwa nini ananionyesha skeleton, kwa nini kuna baadhi ya mifupa mikavu imeambatana na watu. Kwa nini imeambatana na watu. Roho Mtakatifu akawa amenifafanulia. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba ni kwa nini nilikuwa ninaona ile mifupa mikavu, nikaona hapana, huu ujumbe nisibaki nao, nishare na wewe mpendwa wangu ili uweze kujua kwa nini mifupa mikavu. Amina. Basi tukienda moja kwa moja kuangalia kwenye kitabu cha Ezekiel kwenye maandiko matakatifu ya Mungu, nitasoma kuanzia Ezekiel 37 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za upepo nne, ee pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoliona neno la Mungu, tunaona Ezekiel anaambiwa aitabilie mifupa mikavu ili ile mifupa mikavu ikapate kuwa hai tena. Ili ile mifupa mikavu ikapate kuwa hai tena. Na Ezekiel anafanya sawasawa na neno la Bwana kama Bwana Mungu alivyomwambia aitabilie mifupa mikavu. Anaambiwa atoe unabii kwa hii mifupa mikavu aliyokuwa anaiona, ili ile mifupa mikavu ikapate kuwa hai tena, mifupa mikavu ikapate kuishi tena, mifupa mikavu ikaendelee na maisha kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunakuja kujifunza kwamba hii mifupa mikavu kabla haijawa mikavu ilikuwa ina uhai. Ilikuwa ina uhai kabisa. Yaani wewe binadamu kabla haujawa mifupa mikavu ulikuwa hai. Wewe biashara kabla haujawa mifupa mikavu ulikuwa ni hai. Wewe nani ni kichi na hichi kabla hakijawa mifupa mikavu kilikuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe tunakuja kujifunza mifupa mikavu hatuichukulii tu kama vile mifupa mikavu ambayo aliona Ezekiel, bali tunaenda mbali zaidi na kuanza kuangalia ni teso gani ambalo limekuwa mfupa mkavu kwenye maisha yako. Kama vile Roho Mtakatifu alivyonifundisha, tutakwenda kuangalia Roho Mtakatifu alinifundisha nini. Basi mimi baada ya kuwa nimeona vile mifupa mikavu, sasa nikarudi kumuuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo akaniambia ni wakati wa kutabilia mifupa mikavu. Ni wakati wa kuitabilia mifupa mikavu. Nikamwambia Roho Mtakatifu niseme nini, yani anifundishe namna ya kutabilia mifupa mikavu. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ninasema kile ambacho Roho mwenyewe Mtakatifu alikuwa ananielekeza namna ya kusema, na mimi nikaa ninaandika. Aliniambia niseme hivi: enyi mifupa mikavu, muwe hai tena kwa neno la Bwana. Naihuisha nafsi iliyokufa ndani yenu ikalete matokeo kimwili na kiroho. Napulizia pumzi ndani yenu, pumzi ya uhai ndani yenu, mkawe hai tena kwa neno la Bwana. Alafu nikaambiwa fanya tendo la kupulizia pumzi. Alafu akaniambia rudisha roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya uweza, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Sema naweka nafsi iliyotulia ndani ya mifupa mikavu au ndani ya mtu huyu.
Ya kumcha Bwana. Macho ya roho ya mtu huyu yatiwe nuru, iamuru hiyo nafsi ianze kumwabudu Bwana. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha na mimi nimekitamka kama nilivyoambiwa au elekezwa, nimekileta kama kilivyo bila kupunguza au kuongeza. Hivi ndivyo alivyonifundisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikaanza sasa kuwatabiria wale watu, nikaanza kutabiria baadhi ya vitu, nikaanza kutabiria, nikaanza kutabiria, nikaanza kutabiria wote niliokuwa naona wameambatana na skeleton, lakini nikaendelea kutabiria watu mbalimbali ambao najua wanapitia kwenye changamoto fulani fulani kwenye maisha, nikawa nawatabiria wakawe hai tena na kuwapulizia pumzi ya uhai wakawe hai tena. Lakini tunaweza tukaangalia kwenye maisha ya sasa hivi. Je, nini ambacho kimekuwa teso kwako unakiona ni mfupa mkavu? Je, ni watoto wako wamekuwa teso kwako, imekuwa ni mfupa mkavu? Je, ni biashara umefungua umekuwa mfupa mkavu, hupati wateja? Je, ni uchumi wako umeyumba, umekuwa mfupa mkavu? Je, ni kazini kwako kumekuwa kuna shida, huo ni mfupa mkavu? Huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, umefungua kanisa, una huduma ya maombi, una huduma ya sijui ya nini, una huduma mbalimbali, we ni mwalimu, we ni mwinjilisti, we ni nabii, we ni mtume, huduma imeleta changamoto, huo ni mfupa mkavu. Au hauna uzao kabisa, Mungu kakufunga uzao, huo ni mfupa mkavu. Au ndoa yako imekuwa ni changamoto, huo ni mfupa mkavu. Au magonjwa hayaishi, afya imekuwa ni shida, huo ni mfupa mkavu. Au nini, umelima shamba lako halitoi mazao, huo ni mfupa mkavu. Wewe ni mwanafunzi unasoma darasani humwelewi mwalimu, huo ni mfupa mkavu. Umekosa ada mwanachuo ya kulipa chuo, huo ni mfupa mkavu. Au umesoma lakini hujapata kazi na una elimu nzuri, huo ni mfupa mkavu. Kwa hiyo kumbe katika mazingira ya kawaida, katika maisha yetu ya kila siku, tunaishi na mifupa mikavu. Tunaishi na mifupa mikavu, lakini tunakosa neno la kinabii la kuitamkia hii mifupa mikavu ili ikawe hai tena. Na neno la kinabii linaambatana na imani. Linaambatana na imani. Kwa hiyo kama hauna neno la kinabii, na unaweza ukawa na neno la kinabii lakini ukawa hauna imani la kutamka lile neno na likaleta matokeo kwenye kile kitu ambacho umekitamkia, kukihuisha na kikawe hai tena kwa neno la Bwana. Kwa hiyo unapopata neno la unabii, na maana mimi alichonionyesha Roho Mtakatifu ni unabii wa kuitabiria mifupa mikavu, kama ambavyo Ezekieli aliambiwa au alioneshwa na Bwana. Au alioneshwa na Bwana. Maana Bwana anamwambia, Ezekiel anasema kwamba Bwana akamchukua nje katika roho ya Bwana, akamweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Ule ulikuwa ni unabii, anaambiwa tabiri. Ule ulikuwa ni unabii wa kuitabiria mifupa ikawe hai tena. Ule ulikuwa ni unabii, lakini ni unabii ambao umeambatana na imani. Unakuta hapo kuna skeleton, halafu naambiwa hii skeleton itamkie ikawe hai tena. Lile ni tendo la kinabii, lakini limeambatana na imani. Limeambatana na imani. Uone ndani yako kabisa kwamba ninapoitamkia biashara yangu iende ikawe hai tena, nenda ukauone ule uhai. Nenda ukaone ule wingi wa wateja. Nenda ukaone biashara yako ikistawi. Nenda ukaone kufunguliwa. Nenda ukaone umepata ada. Nenda ukaone umeponywa magonjwa. Nenda ukaone ndoa yako imeimarika. Nenda ukaone watoto wako wamerekebika. Nenda ukaone umepata uzao. Ni kwa sababu umetamka lile neno la kinabii, lakini umetamka ukiwa na imani kwamba hiki ninachokitamkia kinakwenda kuwa. Amina. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaishi na mifupa mikavu, lakini hawajui namna ya kuitamkia ile mifupa ikawa hai tena. Sasa mimi Roho Mtakatifu alinifundisha, na sio tu kunifundisha, alinionyesha mara nne. Kila nikipiga magoti ninaomba, ninaonyeshwa mifupa mikavu, tena mingine imeambatana na watu.
Ina maana wale watu kuna changamoto wanazipitia kwenye maisha yao, lakini wanakosa namna ya kutamkia mifupa mikavu. Sasa Roho Mtakatifu ananipa mimi jukumu la kutamka kwa ajili ya huyu mtu ili akawe nafsi iliyo hai, teso analolipitia likaondoke, akawe hai tena. Amen. Akawe hai tena kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana hicho kitu kinakwenda kuhuishwa, hicho kitu kinakwenda kuwa hai tena. Kwa neno la Bwana, huo ugonjwa ambao unakusumbua umekuwa mfupa mkavu kwako. Tamka, tamka ukawe hai tena. Tamka ukawe hai tena. Pulizia pumzi ya uhai ukawe hai tena. Umepata changamoto gani kwenye maisha? Umelima shamba lako halitoi mazao. Litamkie huo ni mfupa mkavu. Litamkie likawe hai tena. Unafanya biashara hupati wateja kama nilivyosema, itamkie biashara yako ikawe hai tena kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Tuna Biblia lakini hatuna maarifa. Tumekosa maarifa. Ndio maana kwenye Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Watoto wa Mungu tunatakiwa tuwe na maarifa. Tuwe na maarifa. Unaweza ukapata neno kwenye Biblia lakini ukashindwa namna ya kulitumia ili lilete matokeo na mabadiliko kimwili au mabadiliko kiroho. Tunabaki tunanungunika nini? Mwongozo tunao ambao ni Biblia. Tunaweza kusoma, tunapata kabisa point za kusema hii point nikiisimamia italeta matokeo, lakini anza sasa kuisimamia, hufanyi. Anza kuisimamia, hufanyi. Hilo neno lisimamie ili lilete matokeo, hufanyi. Muulize Roho Mtakatifu nifanyeje, humuulizi. Humuulizi, umekaa. Lakini wengine wakichukua tendo la imani, wakichukua tendo la kinabii na wakafanya, na inakuwa vile ambavyo Mungu alitaka iwe kwa ajili ya neno lake, sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo sio mrefu, ujumbe wangu wa leo ni mfupi. Nilitaka nije kukushirikisha ili ujue changamoto gani unaipitia kwenye maisha yako ambao leo hii imekuwa mfupa mkavu, na namna gani Roho Mtakatifu anataka uitamkie hiyo changamoto yako ili ikahuishwe, ili ikaondoke kwenye ukavu, ikawe hai tena kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Kumbe ni kuwa tu na maarifa. Ni kwamba tu huyu mtu amepungukiwa na maarifa, ndio maana anashindwa kutamkia ile changamoto yake, kuihuisha ikawe hai tena. Kile unachokitamka katika kinywa chako, ukitamka kwa imani, ndivyo kitakavyokwenda kuwa, ndivyo kinapokwenda kuwa, ndivyo kinakwenda kuwa. Unaona kushindwa, utashindwa. Unaona kushinda, utashinda. Nini unaona? Manake hata neno linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Kama unaona kabisa napotamkia we unaona una ufu, hakuna uhai, basi kile kitu unachokitamkia hakitakuwa hai, kitakuwa ufu hivyo hivyo, kitaendelea kufa. Hiyo mifupa mikavu haitahuishwa, itaendelea kuwa mikavu hivyo hivyo. Kama ndoa yako ina changamoto, mwanaume anachelewa kurudi nyumbani na umemtamkia, lakini unaona ndani ya moyo wako kuna uzito. Jamani, kama alikuwa anarudi saa 7, basi ataanza kurudi asubuhi, kwa sababu we mwenyewe huna imani, huna imani ya kile unachokitamka. Ukitamka uwe na imani kwamba nimehuisha ndoa yangu inakwenda kuhuika, inakwenda kuhuika. Nimetamkia masomo yangu yanakwenda kuwa, nitakwenda kufaulu, nitakwenda kufanya vizuri. Kwani hao wanaofanya vizuri ni kina nani na wewe ni nani? Kwa nini umpe kipaumbele mtu mwingine ukajiacha wewe? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Ukiona kushindwa utashindwa, ukiona kufanya vizuri utafanya vizuri. Ukiona kwamba napotamkia kitu kinaenda kuhuika, na kweli kitahuika kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Roho Mtakatifu alinifundisha hivyo, kuitamkia mifupa mikavu na kuiambia, enyi mifupa mikavu muwe hai tena kwa neno la Bwana, na ihuisha nafsi iliyokufa ndani yenu ikalete matokeo kimwili na kiroho, na pulizia pumzi ya uhai ndani yenu mkawe hai tena kwa neno la Bwana. Unafanya kitendo cha kupulizia pumzi kwenye kile kitu unachokitamkia ili kikapate uhai. Kama ni mtu unasema, kama ni mtu ni mgonjwa ana changamoto gani, wewe sema, rudisha roho ya maarifa, rudisha roho ya hekima, rudisha roho ya uweza, rudisha Roho ya ufahamu, rudisha roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Sema naweka nafsi iliyotulia ndani ya mtu huyu ya kumcha Bwana. Macho ya roho ya mtu huyu yatiwe nuru, iamru hiyo nafsi ianze kumwabudu Bwana. Hata kama wewe unaona umepungukiwa, hata kama wewe unaona kabisa nafsi yako sasa hivi haimchi Bwana, haimwabudu Mungu, kule kumtafuta kwako Mungu kumepungua, jitamkie kujihuisha. Jitamkie wewe mwenyewe ujihuishe. Umepungukiwa na hekima, jitamkie hekima, jitamkie ufahamu, jitamkie roho ya uweza, jitamkie roho ya shauri, jitamkie roho ya kumcha Bwana. Jitamkie wewe mwenyewe, jihuishe. Tamkia watoto wako, watamkie. Labda wamekuwa mifupa mikavu, watamkie, wahuishe watoto wako. Jihuishe wewe mwenyewe, uwe na tabia ya kujitamkia kwenye maeneo mbalimbali, yakahuishwa, asibaki kuwa mifupa mikavu. Una changamoto gani unaipitia? Itamkie, ipe uhai, ipulizie pumzi ya uhai, ikawe hai tena. Kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Haleluya! Kwa hiyo uwe na utaratibu wa kutamka kwenye maisha yako, na unapotamka uamini kabisa kwamba hiki nilichokihuisha kimekwenda kuhuika na kimekuwa hai na kitakuwa hai kama nilivyotamka, kama nilivyotamka. Yaani kama mvua ambavyo inashuka chini haiwezi tena kupanda juu, na neno la Bwana ndivyo linavyokuwa, na kile unachokitamka ndivyo kinakuwa. Likitoka neno kwenye kinywa chako, jua kabisa halitarudi, na likirudi litarudi na matokeo, likirudi linarudi na majibu. Umelituma neno, litarudi na majibu, halitarudi bure. Hey, halitarudi bure, halitarudi bure, litatimiza yale ambayo umeliagiza. Neno uliolitoa, uliolitamka, umeliagiza likafanye nini? Likirudi kwako litarudi na majibu ulioliagiza, halitarudi bure. Hey, halitarudi bure, halitarudi bure, litatenda sawasawa na maagizo ambayo umeliagiza lile neno, halitarudi bure. Likirudi linarudi na majibu. Likirudi linarudi na majibu. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia huu hapa, inatoka kwenye Isaya 55 mstari wa 11. Inasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Neno unapolitamka, unapotamka lile neno litakwenda kutimiza mambo yote uliyoliagiza, uliyolituma, niliyolituma. Hili ni neno la Mungu mwenyewe. Neno la Mungu anasema hivi, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Ngoja nikuanzishie hapa kwenye mstari wa 10 ili unielewe. Anasema hivi, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure. Likirudi linarudi na majibu, likirudi linarudi na matokeo, halitarudi bure, ni Mungu anasema, bali litatimiza mapenzi yangu. Umelitamkia nini? Lazima kile ulichokitamka lile neno likatimize, Nalo litafanikiwa. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Tamka, tamka mwana wa Mungu, tamka neno, tamka kitu kinakwenda kuwa, kinakwenda kuwa, kinakwenda kuwa. Una teso gani unalipitia? Acha kulia, acha kulia. Machozi hayajaweza kumkomboa mtu, acha kulia. Chukua tendo la imani, chukua tendo la kinabii, chukua, embu tamka kitu kikawe. Tamka na kitu kinakwenda kuwa, na kitu kinakwenda kuwa, mwana wa Mungu. Acha kulialia, futa machozi, fanya tendo la kinabii, fanya tendo la imani, fanya na uone kama Mungu atanyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu atalitimiza, kwa sababu likitoka halitarudi bure, litarudi likiwa limetimiza yale mambo ambayo umelituma kwalo.
Nadhani mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Baba nimewachilia kwa watoto wako kupitia Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza. Ninawafunika watu wote ambao Baba umewakusudia kwenda kusikiliza huu ujumbe Baba, ukafungue akili na ufahamu wao Jehova. Watakaposikiliza ujumbe huu Mungu akaufanyie kazi, wakatamkie kwenye maeneo yote kwenye maisha yao ambao yameleta changamoto, wakayahuishe, wakayatamkie, wakayatabilie, wakatabiri kuwa hai, wakatabiri uhai tena kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante, asante Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.